Bibi, tunaongelea nini kwenye mada ya pili?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kuna haja ya kudhibiti uuzwaji wa pombe kiholela?
Je, kuna haja ya kuwa na sheria ya kudhibiti uuzaji wa pombe kiholela? Hiyo ndio swala tunajaribu kujadili. Sababu bibi, siku hizi ukipita mtaani kuna grocery kila kona, kila hatua mbili kuna watu wamekaa na meza yao mbili, wanapata moja baridi moja moto. Wengine wanapata kwenye duka za kawaida kwa mangi pale unakuta wanakula vibia vinauzwa pia pamoja na mchele na ugali na eti ugali.
Lakini hata mimi zamani nilikuwa naona, yani
Hauzi ugali, wanauza unga actually na kadhalika. Sasa je, tukasema sheria, kuna wakati nakumbuka ilikuwa wakati wa mkuu wa mkoa alikuwa Makamba nadhani wakati ule akapitisha sheria kwamba hamna kuonekana unakunywa pombe kabla ya saa 10 jioni. Yaani ikawa kama sheria by law ya jiji. Na kuna sheria nadhani labda zipo hapo. Sasa wenzetu Kenya, kabla ya saa 11 ukikamatwa unakunywa pombe ni tatizo. Na tunajaribu kuangalia, je, kuna haja ya kuwa na sheria kuzuia ya kudhibiti uuzwaji wa pombe kiholela au kusiwe na haja? Na watumiaji wa hivyo vinywaji wapo kwenye minibus.
Wewe ulimsikia Makamba au ulimuona? Je, tuwaulize Watanzania, sheria hizo zilikuwepo au hazikuwepo?
No. Hiyo ni zamani, nakumbuka ilikuwepo kwa mkuu wa mkoa. Hata tuongee na Tanzania, je, kuna haja ya kukaza hizi sheria kama zipo na tuzi apply kama hazipo, brother?
Mi nafikiri itakuwa ngumu kidogo, labda wananchi labda wangeelimishwa kwanza kabla ile zoezi halijaanza.
Kwa mfano kama ukiangalia Kenya, hata kwenye mabasi watu hawasimami. Sasa ukifuata hiyo sheria hapa watu wanajirundika hivi. Unaona eh? Sasa hamna haja ya kuzuia.
Wewe unadhani ni sawa kuuza pombe kila mahali au si
Pombe kiholela.
Mimi naona ni sawa, naona ni sawa.
sawa? Unatumia pombe kidogo?
Na mimi natumia.
Aha.
Sawa. Ndio,
Naona ni sawa tu.
Ndio maana umekubali.
sawa ndio basi.
Anko hapo.
Eh.
Mimi kwa jinsi ambavyo naona kuuza pombe kiholela sinatokana si kwa yule mtumiaji, si ndiye anayetakiwa
Aji control.
Sio kwa muuzaji.
Kwa hiyo wewe acha watu wauze, atakayefuata aje anywe, asiyefuata.
sio kwa muuzaji. Sasa si unaona hata hivi tukiangalia sigara si wanakataza, lakini mbona bado kiwanda kinazidi kuzalisha.
Pombe ikipatikana kirahisi rahisi, ukienda kwa duka kwa mangi pale umenunua mchele wako, nipe na kiroba. Ni rahisi au haina madhara? Unajua kuongelea madhara yake. Kuna madhara yoyote?
Madhara ina kutokana na mtumiaji yenyewe jinsi kila mtu na kichwa chake na kila mtu jinsi anavyoweza pombe. Kuna mwingine bia moja amelewa, mwingine konyagi mzinga mitatu minne anakunywa, mwingine hata mzinga mmoja hawezi kumaliza. Kwa hiyo vitu kama hivyo sema vipatikane sijui tofauti na hapo, itakuwa vigumu.
Tukiamua sasa hivi sheria ipitishwe kwamba upatikanaji wa pombe uwe unabanwa, usipate pombe kila mahali, na pia kuwe hamna kunywa pombe mapema mpaka saa 10, itasaidia
Kuwe na sehemu maalum.
Kwa Tanzania hapa tutashinda sababu vitu kama hivi tungefanya tokea kipindi cha nyuma, lakini kuja kufanya sasa hivi inakuwa vigumu sana.
Unapoangalia kwa mfano katika nchi yetu, bajeti inapopangwa, yani inaonyesha kabisa kwamba vile vile sigara, pombe, yani ndio vinavyochangia sana pato la taifa letu.
pato
Hatuna pato jingine. Hadi siku moja nilisikia bungeni hapa sema kwa mfano watu wote wangeokoka, serikali hii ingepata wapi mapato, kwa sababu wamebezi sana kwenye vilevi, vilevi, pombe, pombe. Kwa hiyo serikali yenyewe kwanza ndio inachangia watu kuuza pombe kiholela, kwa sababu ndio tegemezi, yani imekuwa ndio biashara tegemezi.
kuuza pombe kidogo, si ndio? Sasa serikali wenyewe akisema bwana, tunaamua tupitishe sheria.
Kwa hiyo kama hii sheria kwanza, wao hawawezi kuleta sheria kama hiyo, kwa sababu ndio wanaotegemea pombe. Kwa sheria kama hiyo hamna kuleta, na kama ikiletwa ni ngumu sana kwa kweli, kwa sababu wameshawazoesha jinsi.
Unajua, kwa nikwambie kitu kimoja, au sio? Serikali ikiweza kucontrol namna ya nani ya usafiri, labda kwa mfano kama ukipanda kwenye basi, au sio? Hamna kusimama mtu, wataweza kudhibiti hata pombe. Kama hawajaweza hilo, hata kwenye pombe hawawezi.
Sasa tubesi kwenye pombe tu kwenye maoni yako.
Sawa, tuseme maoni yako wewe binafsi. Je, unadhani kunahitaji sheria kucontrol au waache tu watu wapate pombe popote?
Watu wapate pombe popote tu.
Wacha.
Kwa sababu ndio starehe.
Pombe si chai, mwana mmoja Kinondoni katumbukia katika shimo.
Ndio wanavyokuwa.
Mbona mambo haya?
Sasa
Unakumbuka nisha
Alafu bibi, kwa nini wanafanyaga mikono hivi?
unajua kuna walevi, kuna wanywaji. Kuna walevi na wanywaji. Wale wa hivi ni wanywa gongo, au sio?
Hebu ongea tena kauli yako ya mwanzo, ongea tena.
Lakini mtu ambaye anatumia hela ndefu kama bia hawezi akatembea.
Kuna wanani na wanani?
Kuna wanywaji na walevi.
Walevi wanakuwaje?
Mlevi ni yule kama hivyo unavyoongea kwamba anaongea hivi.
Anko, nakumbuka siku gani tulikutana wapi na nikakukuta huko katika hali hiyo?
Lakini
Wewe sasa mnywaji au mlevi?
unajua mimi mnywaji. Mimi na
Unakumbuka tulikutana wapi mpaka nikakukuta uko matingasi sana?
hapana, mimi siko matinga kwa sababu gani?
Okay, wait. Kwa hiyo umesema wanaokunywa gongo si nini wanakuwa hivyo, na wanaokunywa hizi bia bia sijui za kisasa.
Ne. Bia yani mtu yani bia bwana unatumia hela nyingi, au sio? Siwezi nikajidhalilisha afu nimetumia labda 40, au sio?
Yaani kajizalisha natembea niko hivi.
Kuna mtu analala ba, analala ba na anakutwa asubuhi kwenye kitu yuko
Hamna. Huyo kachanganya viroba huyo kachanganya viroba, sio kaenda direct moja
namna hii.
Okay.
kwa moja na bia moja kwa moja.
Brother kwenye kona unasemaje? Umesikia watu wanaongea hapa, tupe mtazamo wako. Sheria ya kudhibiti unywaji wa pombe kiholela iwepo, kwamba wadhibiti wapi unapata pombe, wadhibiti unakunywa wakati gani? Au
Kwanza unakunywa au unywe?
Mimi naona kwa upande wangu ni bora ingewekwa saa kama ilivyowekwa ya pool.
Ehe, endelea.
Kwa sababu wameweza kudhibiti pool, mtu alikuwa na uwezo kuanza toka asubuhi kucheza mpaka jioni. Kwa sababu bwana pool ulianza kuanzia saa 11, ukikutwa unakamatwa. Waona pombe wakiweka kiasi hicho inawezekana.
Kwa mfano kama mimi ukiangalia, mimi siwezi nikanywa pombe muda wa kazi. Kwa mfano kama mchana, mimi pombe nakunywa usiku.
Hata kuzimua bwana asubuhi ukipata sehemu unapasha.
Sizimui. Mtu ambaye anazimua ni ndio maana nakwambiaje, mtu ambaye anazimua pombe asubuhi yule ni mlevi, sio mnywaji.
Ah, unapataje nguvu?
Mnywaji azimui.
Mnywaji anakunywa kama viroba viroba vingapi au kama hizi pombe za kawaida kiasi gani?
Unaona eh? Unaweza kukuta kwa mfano kama mtu ambaye mlevi yani anaweza kufika pale akaagiza konyagi kubwa au sio? Akaja akamix na bia, afu ndo unakuta iko hivi.
Na huyu wa kawaida mnywaji
Mnywaji wa kawaida anakunywa yani kwenye stage fulani ikifika anasema yani anaona kama hapa imetosha au sio, anaondoka.
kama nusu konyagi hivi.
Labda yeye labda anaweza akapiga bia zake tatu mbili au akaenda kulala.
anaenda kulala.
Sasa mlevi ni yule ambaye anakunywa mpaka analewa, alafu anafika nyumbani kule pukusha pukusha mama watoto, piga kofi, piga teke.
Ha, kumbe naruhusu kumpiga mtu kofi.
Yule si hao ndio walevi, hao ndio walevi. Sasa
Sasa sheria ikileta itasaidia kudhibiti ulevi?
sheria bora ya kudhibiti ya kufanyaje, kama hivi mnavyosema, kwa mfano kama kunywa, kwa mfano kama asubuhi, hiyo ndio isiruhusiwe, uwepo muda mwafaka, kwa mfano kama asubuhi.
Isiruhusiwe. Upatikanaji wa pombe wa wadhibiti pia, kwamba huwezi kupata pombe popote.
Hapo huwezi kudhibitiwa. Kwa sababu gani? Ujue unaweza kukuta kwa mfano kama mimi nimepata hela yangu, au sio, nimeshajua kama mtaani unaona kuna biashara, nikaamua kumfungulia mke wangu kigrocery, na ndio biashara yake anakuwa anauza pale. Kwa hiyo kwa hilo hapo huwezi kufanyaje, huwezi kudhibiti.
Ya kama grocery kweli vipo vingi sana Uswahilini. Ilikuwa inatakiwa kila yani kama baada ya nyumba kama 30 au nyumba 50 kunakuwa na kibaiki kimoja.
Ndio.
Lakini utakuta mtu hapo kapata hela yake, ah, kwa mke wangu anakaa bwana hata mfungue grocery, ndio utakuta walevi wamekuwa wengi zaidi ya mtaani.
Wakati wa kucheka na kona ya huyu Bibi Kiroboto imefika. Kuna nini leo kwenye kona ya bibi?
Wewe vipi mshikaji?
Poa, mambo vipi?
Sasa vipi?
We, leo vingapi leo?
Vipi?
Sasa leo viwili tu mshikaji.
Eh, chap chap mwanangu, si unajua tena.
Ah bwana wewe.
Ticha kang'aka kwa mwanangu.
Mm.
Ah, alafu ndo ule ule.
Sasa si unajua tena unapiga unapata spidi kidogo afu mambo yanaenda, si unajua?
Nitakuja baadaye mwanangu. Ung'eng'e mwanangu, si mchezo tia ung'eng'e.
Haya, poa poa. Mimi nakutegemea mwanangu.
Ako vipi?
Safi, habari ya saizi bibi?
Safi vipi ta? Ipo. Ngumu kumeza.
Ipo, hamna shida. Ngapi unataka leo?
Lete nne.
4.
Wanaume walikuwa wanapiga sana zamani, lakini sasa hivi kina mama we! Balaa, mpaka na wale watu wa hivi.
Mambo ya Bibi Kiroboto umeyaona, sasa mada inaendelea.
Waweke muda maalum kuanzia saa 9 hivi.
Saa 9.
Dada, unaonja kidogo nini?
Misi.
Ah, hata kidogo mzee akikuletea kidogo. Eh?
Sinywe.
Saa 9, saa 9 sio mapema sana.
Hamna, ni muda tu mzuri.
Kwa hiyo wengine si tunatoka ofisini saa 11. Sasa tuwe na viroba roba kwenye desk.
Muda mwafaka huo.
Haya, asante bro.
Suluhisho la hapo si kuiachia tu serikali yake, na sisi wenyewe pia, sisi jamii jue kabisa kwamba pombe ni tatizo.
Jamii.
Kwa hiyo kama pombe ni tatizo, kwanza yenyewe pombe inapunguza nguvu za utendaji wa kazi. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza ni kubadilika sisi watumiaji.
Sio kila wakati yeah.
Watumiaji wakibadilika, hata wauzaji wenyewe watakosa wateja. Kwa hiyo ule muda hata unaowekwa, kwa hiyo mimi sikokuwa siungi mkono pombe asilimia zote kabisa 100% kwa sababu sijaiona faida yake yoyote inayosaidia. Kwa hiyo kwanza ni jamii kubadilika na kumjua Mungu.
Yupo mnywaji anakusikia hapa.
Kishajua Mungu, maana serikali tutasema serikali kama serikali, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni lazima Mungu aingilie kati, kwa sababu pombe mimi naiona kama ni janga, kwa sababu unakuta vijana wameharibika bado wadogo kabisa. Saizi badala ya kwenda kufanya zege, kijana hajasoma kwanza, badala ya kufanya zile kazi ngumu, yeye tena analewa pombe, na zaidi ya yote anaweza akafanya zile kazi ngumu pia akakosa hata ule muda wa kula, akaenda chenchela yake baa, ndio ile ile ikaishia huko huko.
Viroba, viroba.
Sasa kama inaishia huko huko, atakula saa ngapi?
Great.
ili kesho ende kazini saa ngapi.
Safi, Watanzania wameongea kwenye kipindi cha Minibuzz. Hii ni mada ambayo kwa kweli inagusa wengi, sababu najua kuna watu mnatazama hapo, labda mko grocery, wengine labda ndio biashara yako, wengine labda unajua unapofungua asubuhi ndio unaanza kupata hela nyingi, lakini tujaribu kuangalia pia jamii inaathirika vipi na hili swala. Na wengi wamesema kwamba kuwe na njia ya kudhibiti muda, kudhibiti nani ananunua, kudhibiti wingi wa vyanzo vya ununuaji wa pombe.
Ni kweli kabisa. Wengine wamesema hizi grocery zimekuwa nyingi sana, zipunguzwe. Yaani kati ya nyumba 30 basi kuna baa hii moja, ili mradi kudhibiti mambo ya kuuza kiholela holela, hivi vitu vipungue.
Minibuzz na maripota ambao wanaenda mikoani na kupata maoni ya Tanzania walioko mikoani. Tuwasikie na watudokezee mada yetu ya kesho.
Haya ndo mambo tuliyoyakuta hapa mkoani Morogoro, na hii ni klabu ya Mateteni. Tumefika hapa ili kuweza kukuletea maoni ya mada yetu ya kesho ambayo inasema, je, unywaji wa pombe unasababisha kuongezeka kwa umaskini? Hebu tusikie maoni ya wakazi wa eneo hili.
Mtu kutumia pombe
Hakumfanyi mtu kuwa maskini.
Pombe inapoteza malengo mengi katika maisha ya mwanadamu.
Inamfanyisha mtu asisomeshe wala asifanye nini.
Kweli anapunguza sana kipato cha wananchi.
Ile hela bado ipeleke nyumbani ufanye ratiba ya kufanya kusomesha, unaenda kununua pombe. Sasa mtoto ataendelea, atakuwa na maendeleo.
Mimi nilitumia sana pombe, lakini nikaona haina maendeleo.
Pombe inamfanya mtu awe maskini.
Nashauri wenzangu kama ni mimi, bora waache pombe, haina maendeleo.
Mmewasikia maripota wetu akiongea na wakazi wa Morogoro ambao wako mikoani, lakini ni sehemu ya Minibuzz, na hiyo ndiyo mada ya kesho. Kipindi ni Minibuzz wa Tanzania. Tumefika mwisho wa kipindi chenu, lakini sio mwisho wa harakati hizi. Kwa hiyo tuonane muda kama huu kila siku ya wiki kama unavyofahamu. Pia tuko kwenye Facebook, YouTube, kuna video zetu pale, tufollow kwenye Twitter ufahamu, na endeleeni kujiadd kwenye hivi vitu vya social network kama wa Facebook, utafute Minibuzz Tanzania uweze kuingia, alafu kuna vitu vingi vinakuja kwa wale watu ambao watakuwa members wa hii social network yetu. Kwa hiyo tumemaliza Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.